Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme naunga mkono hoja 100% kwa 100. Lakini naomba nianze kwa kusema sasa hivi tuna kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda. Katika kauli mbiu hii naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, anaisimamia kauli yake hii kwa vitendo. Anaisimamia kauli yake kwa vitendo. Sisi kama kamati ya viwanda na biashara tulipata changamoto mbalimbali za wadau katika maeneo mbalimbali. Katika bajeti ya mwaka huu, naomba nimpongeze sana Waziri wa Fedha kwamba zipo changamoto nyingi zimefanyiwa kazi na serikali, zimefanyiwa kazi na TRA. Kwa maana hiyo, rais wetu anatekeleza kwa vitendo kauli yake ya Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, TRA wote nawapongeza sana kwamba sasa tunakwenda vizuri sana katika eneo hili la Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naanza na hili la electronic stamp. Mimi naunga mkono hoja, sina matatizo, mapato yataongezeka, uhakiki utafanyika wa uzalishaji, lakini wasiwasi wangu ni eneo moja, Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Wasiwasi wangu ni eneo la gharama. Kampuni ambayo mnaingia nayo ubia, TRA na serikali, kuna viwango wameeleza, kuna $6, $10, $13. Unapozungumzia $6 unazungumzia soft drink. Unapozungumzia $10 unazungumzia alcohol. Unapozungumzia $13 unazungumzia spirit, sigara na vitu vingine. Nchi yetu haina coins ya shilingi 10, hatuna coins ya shilingi 20, hatuna coins ya shilingi 30. Tuna coins ya shilingi 50, 100 ambazo ziko chache sana. Mimi ni mdau, nina supermarket. Tuna shida kubwa sana ya coins za shilingi 100 na 200. Leo tunaposema $6, huyu bwana atanunua stamp 1000, atazalisha chupa 1000. Ina maana kila chupa moja imepanda shilingi 13. Soda leo inauzwa shilingi 500. Kwa kutumia utaratibu wa electronic stamp anatakiwa auze 513. Tunapata wapi coins 13? Maana yake wafanyabiashara watauza 550. Ile stamp sasa itatoka shilingi 13 ya ukweli itakwenda kwenye shilingi 50. Kwenye bia wanasema $10 sawa sawa na shilingi 23. Hatuna coins ya shilingi 23. Atatoka kwenye 23 atakwenda kwenye 50. Kwa maana stamp sasa pale ni shilingi 50. Naomba TRA na serikali mlifanyie kazi hili. Gharama ziko juu. Lakini mimi nataka kuuliza swali langu. Naomba kidogo niulize swali kwamba je, wakati mna bargain na hii kampuni mliwaeleza ukweli wa uzalishaji wa volume za chupa Tanzania? Leo tunazalisha chupa zaidi ya bilioni 10 za soda, juisi, bia na vinywaji mbalimbali. Viwanda vimekuwa vingi. Unapofanya biashara na mtu unatakiwa ufanye bargain. Volume ya bilioni 10 chupa sio volume ndogo. Kama ni $6 lazima wapunguze wafanye $2 au $3. Volume ni kubwa sana ya hizi chupa. Je, TRA mlikwenda na volume halisi? Mlifanya uhakiki wenye viwanda? Mbona wenye viwanda wanasema hamjafanya uhakiki huo? Au uhakiki mnatumia kutokana na uwakilishi wao wa return zao kwenye TRA? Sasa kama mnatumia uwakilishi wa return za TRA, bado liko tatizo. Kwa sababu kuna viwanda vinazalisha lakini hawapeleki return za ukweli TRA. Wanadanganya. Na kamati tuliwashauri wafanyabiashara wawe wa kweli. Kwa hiyo mimi kwenye upande wa ETS, electronic stamp, sina tatizo. Tatizo langu hizi gharama ambazo zipo mwisho zitamwangukia mlaji. Tanzania hatuna coins, hesabu zake tutazifanyaje? Upande wa mashine za EFD tumeanza kupata matatizo. Mwezi mmoja nyuma seva iliharibika. Wafanyabiashara siku 4 siku 5 tulishindwa kupeleka return Z report. Matokeo yake mapato kidogo yalipungua. Hata leo napozungumza mimi hapa bado ile seva haijakaa sawa. EFD bado inasumbua. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ulifanya juhudi kubwa, Mimi na Mheshimiwa Ndassa tulikuona, tulikupa na ushahidi. Na naibu waziri tunakusifu sana, mlifanya kazi kubwa, lakini bado seva ya EFD haijatengamaa. Je, imehujumiwa? Leo Mheshimiwa Waziri umeondoa kodi ya EFD. Je, seva yako iko sawa sawa? Kama kwenye EFD vimashine vidogo tunachemka, je, kwenye electronic stamp tutakuwa hali gani? Mimi ushauri wangu tuliangalie upande wa gharama, naliunga mkono, litaongeza mapato, litafanya uhakiki, hatutaibiwa. Lakini je, tunalihendo vipi? Mheshimiwa Waziri, naomba niende kwenye eneo la pili la industrial sugar. Sisi kamati yetu ya viwanda tulipata malalamiko mengi kuhusu refund. Ile refund ya VAT na ile ya 15%. Wafanyabiashara ambao ni big five, Coca-Cola kwanza, Pepsi, Azam, Nyanza Bottles na Bonite, wanaidai serikali zaidi ya bilioni 35. Hizi fedha ni mitaji yao ya ndani, hawajapata ile return yao ya 15%. Mheshimiwa Waziri, kamati imewashauri waendelee kuvumilia, serikali inalifanyia kazi swala lao. Mimi ushauri wangu katika eneo hili, nia ya serikali ni njema, kudhibiti watu ambao sio waaminifu, ndio maana tunawatoza 15%. Sasa tubadilike, badala ya kutoza 15% tuweke penalty, tuweke fine ambazo zitasababisha serikali kupata mapato ya moja kwa moja. Hizi fedha sio za kwetu, ni za kwao. Tunatakiwa tufanye refund, tuweke audit team maalum kila miezi mitatu iende kwenye viwanda hivi, hakika industrial sugar imetumika kiasi gani. Industrial sugar ambayo haikutumika viwandani wapigwe fine, wapigwe penalty, ikiwezekana wakirudia makosa wafutiwe leseni. Lakini utaratibu huu wa kuchukua refund zao tunawanyima mitaji yao. Leo mitaji mingi imelala serikalini na wanalalamika sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie eneo la kilimo, agribusiness. Mimi nazungumzia kilimo cha biashara. Tanzania tuna eneo kubwa na ardhi nzuri sana, maji ni mengi, lakini bado serikali haijawapanga wananchi wake na wakulima wake waingie kwenye agribusiness. Leo nenda Dubai, wana matunda kila aina yanatoka duniani, lakini wale masupplier wanafanya packing nzuri, wanaweka matunda yao katika hali ya usafi, wanafanya export. Matunda ya Dubai yanatoka Malaysia, yanatoka Indonesia, yanatoka India, yanatoka Vietnam. Embe inatoka maeneo ambayo maembe ya Tanzania ni mazuri zaidi. Twende kwenye agribusiness, tuhamasishe watu wetu, tusonge mbele zaidi. Lakini katika maeneo ambayo yana ardhi nzuri, rutuba nzuri, mfano mkoa wa Mbeya, mkoa wa Morogoro, tuna maeneo mazuri ya mpunga. Kwa nini serikali isihamasishe maeneo hayo? Mheshimiwa Naibu Spika, najua ni kengele ya kwanza, ni ya pili. Naomba nimalizie kwa kusema naunga mkono hoja yangu, mengine yote nitayaandika kwa maandishi. Asante sana.